Mtazamaji wa J5 TV, leo nimekuja na surprise yako moja kabisa baada ya kutembelea hapa katika kituo cha SGR. Hapa ni Kilosa na ni moja kati ya handaki kubwa ambalo linajengwa na ujenzi unaendelea. Kama unavyoona nyuma kuna mafundi wanaendelea na ujenzi. Nimekuja hapa kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa engineer ambaye anahusika na ujenzi huu wa SGR kwa kipande hiki cha kutoka hapa Kilosa mpaka pale Makutupora. Mimi naitwa Mesto Eliudi. Tumsikilize sasa engineer ana lipi la kusema na labda pengine katika kuelekea ufunguzi au ni lini SGR itaanza kutumika rasmi kwa hapa nchini Tanzania na kwa muda gani na kitu gani na hatua gani amefikia mpaka sasa. Yote tutapata kujua hapa hapa kutoka J5 TV. Tupo mkoani Morogoro kwa ajili ya kukuhabarisha mambo mazuri kutoka SGR. Tanzania yetu wote tuipende, fahari ni ya kwetu.
Hili hapa lina urefu wa kilomita 1 na mita 33. Kwa kutoka hapa huku ni mdomo wa kuingilia na mpaka mdomo wa kutokea pana kilomita 1 na mita 33. Kutoka hapo ina moja kwa moja na daraja letu hilo la mto Mkondoa ambalo nalo pia ni miongoni mwa madaraja marefu kwa kipande hichi cha pili, kwamba kwa daraja hilo la takriban mita 400, imepita juu kwa juu mita 400 kuvuka mto Mkondoa. Kwa handaki letu hili walichagua kutumia mfumo wa handaki na sio kukata kama walivyokata milima kule unapoona, kwa sababu ya urefu wa huu mlima alafu na aina ya mwamba unaopatikana hapa. Mwamba unaopatikana hapa kwa kiasi kikubwa ni mgumu, kwa hiyo pia una uwezo wa kubeba, yani wakichimba ndani una uwezo wa kushikilia ule udongo wa juu. Kwa hiyo wanachimba alafu wanajenga hicho wanachokijenga unayoona huku kama kavu. Alafu huku pia kuna nondo wamejenga, kuna nondo, kuna wire mesh. Kwa hiyo wametumia kila njia zote za kuprotect. Na spani ya mradi wetu tunatarajia hautahitaji matengenezo makubwa kwa ndani ya miaka 100, kwamba ndani ya miaka 100 hakutafanyika matengenezo yote makubwa, matengenezo labda madogo madogo, kufanya repair ndogo ndogo sana. Kwa hiyo na taneli letu ndivyo lilivyo, ndani ya miaka 100 tunatarajia litakuwa halina tatizo lolote. Pia treni yetu tunapojua ni ya umeme. Kama unavyoona hizi nguzo hizi ni kwa ajili ya umeme wa kuendeshea treni. Hizi nguzo tunaita catenary pole. Na juu kwa Kilosa kule, kaa kurudi nyuma kule mtakuwa mmeshaona kuna sehemu washapitisha nyaya zile.
Yeah.
Ya nyaya zile ni kwa ajili ya umeme wa kuendeshea treni. Treni yetu itakapokuwa huwa inakuwa kwa juu inakuwa kama na kimkono sehemu ile ya kichwa, na kama kimkono tunaita pantograph. Ule mkono utakuwa unagusa kwenye waya unaokuwa chini wenye umeme. Ule waya tunauita contact wire. Itakuwa inatembea ikiugusa njia nzima. Na ule waya siku zote utakuwa katika level moja. Kwa hiyo hauwezi ukasema labda umepanda juu ukaacha ule mkono au umeshuka. Kwa hiyo njia nzima treni itakapokuwa inatembea inakuwa wakati wote imegusa ule waya, inatembea nao mpaka mwisho wa njia. Pia tutakuwa na mfumo wa mawasiliano wa treni. Treni itakapokuwa inatembea njia nzima itakuwa inaonekana kwamba tunaona kuna minara hii inajengwa. Hii minara ni kwa ajili ya mawasiliano kama ilivyo unavyosikia Voda, Tigo na mitandao mingine. Hii minara pia inafanya kazi hivyo hivyo. Kwa hiyo treni itakapokuwa inatembea huku, kutakuwa kuna vifaa vinavyotuma mawasiliano kwenye minara, minara inatuma makao makuu. Vile vifaa vinafungwa pembezoni mwa reli ni kwa ajili ya kuona kama kuna tatizo lolote kwenye reli, hata ikitokea labda kuna maji yamepita labda yameosha tuta la reli, vile vifaa mapema kabla hata ya nani vinatoa taarifa makao makuu, kule kunajulikana sehemu fulani kuna tatizo. Kwa hiyo tunatarajia reli yetu itakuwa ni ya kisasa sana na itakuwa ina ulinzi mkubwa, yaani sio rahisi sana kusikia labda imetokea ajali au nini. Na pia reli yetu itakuwa inalindwa, itakuwa na fence kwamba hakutakuwa mahali popote mtu au wanyama wanakatiza juu ya reli. Huko kote kutakuja kutawekwa fence. Kwa hiyo reli itakuwa ndani ya fence.
Hapo sawa.
Njia za kupita watu itakuwa au magari, aidha magari yapite chini reli ipite juu, au reli ipite chini magari yapite juu. Kwa hiyo hatutarajii kutokea ajali yoyote kwamba labda gari likatiza likagongwa.
Kwa sababu pia ni ya spidi kubwa. Tunatarajia treni yetu itakuwa inatembea kwa spidi ya kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria. Treni ya nani ya mizigo inatembea kilomita 120 kwa saa. Kwa hiyo tunatarajia ni spidi kubwa. Unaweza ukatoka Dar es Salaam asubuhi saa 12, saa 2, saa 3 huko Kilosa. Umefika. Kwa hiyo tunatarajia safari ya Mwanza Dar es Salaam tunatarajia almost masaa 6 mpaka 8 umefika. Kwa hiyo itakuwa ni usafiri mmoja wa uhakika na mzuri sana.
Burudani. Tena
Tofauti kati ya reli hii na reli zingine, hatuwezi tukasema na reli zingine, ila tuna aina tatu kubwa za reli ambazo zinatumika kidunia. Tuna standard gauge, tuna meter gauge na medium gauge. Tunapozungumzia gauge, tunazungumzia umbali wa kutoka reli hii hapa na reli hiyo ya pili huko. Hii distance hapo. Ndio tunapozungumzia gauge tunamaanisha hivi. Kwa upande wa mita gauge ni kama hiyo ya kwetu tunayoitumia hapo. Hapa mpaka pale pana mita 1. Ila hii hapa ina mita 1 na kama na sentimita 34 kutoka hapa mpaka kule, kwamba upana wake ni mkubwa zaidi. Alafu kuna reli kama ile ya hao wenzetu wa nani wa inayoenda Zambia ya nani Tazara. Tazara wale nayo ya kwao ni tofauti kidogo. Ya kwao ina kama mita 1 na sentimita kama 10 nayo. Kwa hiyo ukija ukiangalia hata mabehewa tutakayotumia kule, maisha yote hayawezi kuja kupita huku, haitakaje itokee. Alafu pia ubora wa hii au faida ya hii hapa ni ambayo ni standard ambayo imechaguliwa kidunia international, kwamba ukienda Kenya nao wana standard gauge ambayo ila wao wanatumia diesel peke yake. Kwa hiyo sisi ikija ikatokea kwa mfano kama leo tumeunganisha hii reli ikaenda mpaka ikafika Kenya, tuna uwezo wa kutumia mabehewa yanayotoka huku yakaenda moja kwa moja mpaka Kenya bila kubadilisha zile container. Ila kwa nani, ukija kwa watu wanaotumia mita gauge italazimika kuhamisha container uhamishie kwenye behewa lingine ambalo lina support ile gauge. Kwa hiyo faida yake ni kwamba hizi ndo kwa sasa hivi ndo zinajengwa kidunia. Nchi zote zikitaka kujenga zinajenga kwa mfumo huu. Alafu pia tofauti nyingine na faida yake kubwa kwamba hii ina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa zaidi, nikimaanisha kwamba ukiangalia hata mataruma yake, mataruma ni ya zege. Hili taruma moja lina uzito wa takriban kilo 380, taruma moja. Huwezi hata mkiwa 10 hamwezi mkalinyanyua. Kwa hiyo hili taruma la zege takriban 380 kilogramu. Kwa hiyo sasa ukiangalia hili uzito wake huu ni kuwezesha ile reli inayopita iweze kubeba mzigo mkubwa. Na kingine hii hapa, kutokana na ule upana wake kuongezeka, treni inapotembea huku inakuwa stable zaidi, kwamba huwezi ukakuta ile minepo ya, kwa sababu unajua tairi zinapozidi kuwa karibu, na maana ile minepo inakuwa ni kubwa, kwa hiyo treni haiwezi kwenda kasi zaidi. Na pia ukiangalia hii utaona haina mikunjo mikali, haina mikunjo mikali, na ndio maana ina uwezo wa kutembea hata spidi 160. Kwa wenzetu wameendelea zaidi, wamejenga zaidi straight, kuna zinazoenda mpaka kilomita 200, 250 kwa saa. Ni spidi kubwa sana. Yaani ukikaa pale kwa dereva ukiwa unaangalia nje hivi, kama moyo wako mwepesi, unaweza hata ukahisi kuzimia. Kwa hiyo ni moja, yani ni miongoni mwa teknolojia ambazo zimeadvance sana kwa sasa hivi na iko vizuri.
Kabisa.
Kwa upande wa stations, tuna stations karibu, kwa kipande cha kwanza tuna station kama karibu 11. Kwa kipande hiki cha pili nacho tuna station kama 8. Hizi stations treni kuna zimegawanyika, kuna station za mizigo na kuna station za abiria. Na Zile station ambazo tunategemea treni iwe inasimama, hatutegemei treni zote zitakuwa zinasimama station zote. Kutakuwa na zile station ndogo ndogo na kuna station kubwa. Kwa mfano treni inayotoka labda Dar es Salaam inaenda Mwanza, hatutarajii isimame station zote, zile station ndogo ndogo. Yani sio, yani kama inavyokuwa magari ya abiria. Huwezi kuta gari ya abiria basi la kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza linasimama kama daladala.
No.
Ya. Kwa hiyo itakuwa inasimama labda ikitoka Dar es Salaam pale inasimama Morogoro, ikitoka Morogoro inasimama labda Kilosa hapa, ikitoka Kilosa Dodoma, Dodoma Tabora, Tabora Isaka, Mwanza. Kabla ya 2024 kipande cha pili. Kipande cha kwanza kwa asilimia zaidi ya 95 kimeshakamilika na tunatarajia mnamo mwezi Julai uanze kufanya kubeba abiria, ila kwa kufanya majaribio mwezi huu wa 4 hapa tunaanza kufanya majaribio ya kipande cha kwanza, ila itakuwa haibebi abiria.
Aha, inatembea tu yenyewe.
Itakuwa ina treni inatembea, treni ile ya umeme kwa ajili ya majaribio, itakuwa na wafanyakazi kufanya ukaguzi wa njia sehemu zenye changamoto kidogo kuweka sawa, japo hatutarajii kwamba kuna changamoto, ila ni lazima kimkataba lazima kuwe na majaribio. Kipande cha kwanza kinaanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro ambapo ina jumla ya kilomita 200. Alafu kipande cha pili kinaanzia Morogoro mpaka Makutupora ya Singida ambapo pana jumla ya kilomita kama 334. Alafu kipande cha tatu kinaanzia Makutupora mpaka Tabora ambacho ndio sasa hivi wameshaweka jiwe la msingi wiki iliyopita, wameanza kufanya mobilization kwa ajili ya mradi kuendelea. Kipande cha nne kitaanzia Tabora mpaka Isaka ambacho zabuni ndio imetangazwa, bado process hazijaanza. Kipande cha tano kinaanzia Isaka mpaka Mwanza ambapo mzabuni ashapatikana ni Mchina, China Civil ndio wako kule wanajenga na iko takriban 7% kinaendelea na ujenzi. Kama mnavyoona, umeona zile nguzo tulizokuwa tunasema za umeme kwenye daraja lile tayari zina waya. Zile waya ni kwa ajili ya umeme, ila bado hawajakamilisha. Kuna waya nyingine itakayopita kwenye hizi chuma unazoona zinazotokea upande wa pili ambazo sisi tunaziita cantilever. Zile pale ndo zitapita waya, zitapita nyaya mbili ambayo moja tunaita messenger wire na nyingine contact wire. Contact wire tumesema ndo ile ya kwa ajili ya treni wakati inapita inagusa pale. Na umeme unaopita hapo ni umeme mkubwa sana. Tunasema ni kilovolti 25. Tunapozungumzia kilovolti 25, umeme ule tunaotumia nyumbani unaokupiga shoti unahisi kuchanganyikiwa, ule ni volti 220, kama mara 100 yake hivi. Kwa hiyo unajaribu kuona, ndio maana hata kwa kipande kile cha kwanza wakati tunaanza kufanya majaribio, unaona watu wanatoa matangazo kwamba watu wasisogelee karibu na miundombinu ya reli, kwamba umeme ule unawekwa. Kitendo cha mtu atapita pale akipigwa tu shoti, yani hata kama ni ndugu yako unaweza ushindwe kumtambua kabisa. Kwa hiyo ni umeme mkubwa sana. Kwa hiyo na huku ndani pia tunatarajia watapitisha, ila hawataweka nguzo kama zile. Kwa juu huku kwenye hili tunnel letu watakuwa wanafunga vyuma fulani hivi, hizi tunaita hanging poles ambazo zitakuwa zinaning'inia kwa juu, alafu ndo wanafunga zile cantilever, wanapitisha hizo waya. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Daraja letu tulilokuwa tunazungumzia, daraja la Mto Mkondoa ndio hili hapa. Lina zaidi ya mita 400 kutokea mwanzo mpaka kule mwisho. Na lengo la kujenga daraja kubwa hili hapa Mto Mkondoa kidogo huwa hata kwa reli yetu ile ya zamani ilikuwa Mto Mkondoa ndio unasumbua sana kutokana na mafuriko na maji na nini. Kwa hiyo akajenga daraja hili kubwa kabisa, na hatutarajii kwamba tunaweza tukasumbuliwa tena na Mto Mkondoa kwenye reli yetu hii ya kisasa.
Tumetembea hapa ndani ya ili handaki, lakini tumejionea mambo kadhaa jinsi ambavyo ujenzi unaendelea. Lakini hapa tupo upande wa pili ambapo kuna daraja pia ni zuri kabisa, lakini kuna machache ambayo pengine tunataka engineer aweze kumalizia ili tuweze kufunga kipindi chetu. Tumeona hapa kuna vitu mbalimbali ambavyo watu wengine wanatembelea, wanafika mahali hapa, wanauliza maswali mawili matatu, lakini kubwa zaidi tumeona watu wengi wanafurahia sana baada ya kuona sahihi ya Mheshimiwa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Labda kwa upande wenu, kwa nini imeweka pale mpaka sasa bado ipo, labda mnaenzi kitu gani kutoka kwake?
Kwanza Ule ni ukumbusho, tukikumbuka juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli alizozifanya katika mradi huu. Ni mradi ambao ni mkubwa sana na ni miongoni mwa miradi ya kimkakati. Aliweka juhudi kubwa, alitumia nguvu zake nyingi katika kuanzia kuasisi huu mradi mpaka kuanza ujenzi wake. Kwa hiyo kama unavyoona hata handaki hili, wakati hili ni miongoni mwa mahandaki makubwa sana na limetumia gharama kubwa katika ujenzi wake. Kwa hiyo wakati wa ili handaki baada ya kufanikiwa kutobolewa likakamilika, akaja yeye alikuja akalizindua, kwamba kuonyesha yeye mwenyewe anafuatilia kwa karibu miradi yote anayoisimamia, na akawa anaisimamia kwa nguvu zote, kwa juhudi kubwa, na sisi daima tukaona ni vyema tukaendelea kumwenzi. Ndio maana hata ile saini yake pale imeendelea kuwepo, na daima siku zote tutazidi kumkumbuka kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa mradi huu na wengine wanaendelea. Kwa hiyo tunaweza tukasema juhudi zake ni kubwa sana kwenye huu mradi, na ndio maana tunazidi kuenzi vitu vyake hivyo.
Mara nyingi sehemu za ujenzi kama hivi, rais alikuwa akifika hapo enzi hizo John Magufuli, kulikuwa na ile hali kwamba wafanyakazi mnatetemeka mkimuona, mkiogopa kutumbuliwa. Kwa upande wako, labda pengine kitu gani ambacho nakikumbuka sana Magufuli alivyokuja hapa kutembelea ile handaki?
Moja ya vitu ambavyo tunafurahia au tulichokuwa ambacho tunakipenda kwa hayati Rais Magufuli ilikuwa ni kutengeneza ile awareness kwa wafanyakazi. Wafanyakazi wote, yani kila mtu lazima kwa nafasi yake afanye kile anachotakiwa kukifanya. Pale inapotokea hujatenda ile kwa nafasi yako, lazima ukae kwa wasiwasi. Ila kama umetenda kwa nafasi yako, hata akija we mwenyewe unafurahia kwa sababu unaona utekelezaji unaenda na unajua umefanya kwa nafasi yako, mambo yanaenda vizuri.
Kwa kama injinia, neno lako la mwisho sasa kwa Watanzania ambao wanakutazama muda huu, unawaambiaje kuhusiana na ujenzi huu wa SGR ambao umesema 2024 unaweza kukamilika, lakini kwa awamu ya kwanza tayari mnatarajia mwezi wa 7 kuweza kukamilisha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro?
Kwa Watanzania wote tunawaalika kuweza kutembelea mradi, kuona kinachoendelea. Kumekuwa na maneno mengi kwamba labda mradi umesimama au kuna hili kuna lile, ila mimi nasema sio kweli, mradi unaendelea kwa kasi ile ile na kila kitu kiko sawa, hakuna changamoto zozote ambazo zinaweza zikakwamisha mradi. Mradi unaenda vizuri na kila kukicha tunazidi kupambana kuhakikisha mradi unaenda vizuri, na tunaamini utakamilika kwa 100% na hata na miradi mingine zaidi itaendelea kuja na tutaiendeleza, itakamilika.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, hayo ni maneno na maelezo mafupi ya Engineer Salvatory Mruma ambaye yupo hapa kwenye SGR hii ya kutoka hapa Morogoro kwenda Makutupora, ambapo SGR inaenda pale kwa awamu ya pili. Lakini niseme tu kwamba umeweza kujua na kusikiliza labda pengine miundombinu na namna ambavyo uendeshaji utakavyokuwa, namna ambavyo treni hii itakuwa ikipita katika njia zake bila kuleta usumbufu wowote kwa wanadamu na kwa watumiaji wengine, lakini ikiwemo mifugo, yani wanyama, kwa maana ya kwamba amehakikisha kwamba usalama wa uzio utakuwepo ambao utahakikisha kwamba mazingira yote ya mwanadamu na ya mnyama yeyote yasiweze kudhuriwa na treni ambayo itakuwa inapita mahali hapa. Mimi naitwa Mr. Eliud, endelea kutufuatilia.